Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumamosi ya Aprili 20 ya mwaka 2019. Karibu sana. Hii ni MCL Magazetini, nafasi ambayo kila asubuhi unaipata kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti matatu kama kawaida, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nitakupa dondoo za magazeti haya. Lengo langu uende ukayatafute mtaani kwako na kununua na kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei na moja kwa moja tuanze kuangazia gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa leo wameandika askofu akemea watetezi wa wanyonge feki. Ni kauli ya Askofu Benson Bagonza jana wakati wa sikukuu ama siku ya maadhimisho ya Ijumaa Kuu ambayo inaadhimishwa na Wakristo wote ulimwenguni. Amezungumza mengi, utasoma yote kwenye Mwananchi, lakini ndio habari yake kubwa leo. Habari ya pili kwenye Mwananchi, mjadala wa katiba mpya una afya ya demokrasia. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali, ambapo amezungumza jana kwamba mjadala ambao umeanzia bungeni juzi kuhusu upatikanaji wa katiba mpya, ameeleza kwamba unaonekana una afya ya demokrasia nchini Tanzania. Kauli hiyo ameitoa jana, unaweza ukasoma yote kwenye Mwananchi la leo Jumamosi. Nikupe taarifa nyingine kwenye Mwananchi, wameandika CAG ataja matundu ya utawala bora. Bado ni uchambuzi ama maelezo ya ripoti ya CAG ambayo imeitoa majuma mawili yaliyopita kuhusu matumizi ya fedha za Tanzania, ambapo amesema kuna ataja matundu kadhaa ya utawala bora nchini Tanzania. Ni matundu gani hayo? Kwenye Mwananchi wameandika habari hiyo na uchambuzi mzuri kabisa kwenye ripoti ya CAG. Saa 100 za kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica pale Kilimanjaro. Habari hiyo ni mwendelezo wa habari ambazo zinaendelea kutolewa kwenye kesi ambayo inaendelea pale mkoani Kilimanjaro ya mauaji ya mwanafunzi kwenye shule ya Scholastica. Utasoma mwendelezo wa kesi hiyo pia kwenye Mwananchi, wameandika kwa upana kabisa kesi hiyo inavyoendelea, na leo ni saa 100 za kesi ya mauaji ya mwanafunzi huyo. Soma yote kwenye Mwananchi. Tuangazie habari kwenye gazeti la Thecitizen ambapo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa kabisa jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya Ijumaa Kuu kwa Wakristo wote duniani, na Tanzania pia ilifanyika kwenye ibada mbalimbali ambazo zilifanyika Tanzania. Lakini kubwa kwenye Thecitizen leo ameandika kuhusu kauli mbalimbali za viongozi wa dini nchini Tanzania. Wamezungumza wengi, wamezungumzia masuala ya kusisitiza amani, lakini pia wengine wakihitaji umoja wa kitaifa. Watasoma habari ya maelezo ya viongozi wote wa dini ambao wamezungumza jana kwenye ibada mbalimbali mikoa tofauti tofauti Tanzania. Kwenye Thecitizen ndio habari yake kubwa leo. Lakini habari ya pili kwenye Thecitizen wameandika bunge kumfanyia kazi ripoti ya CAG. Ni ripoti ambayo imetolewa wiki mbili zilizopita. Sasa bunge kupitia spika wake Job Ndugai amezungumza kwamba inaendelea kufanyiwa kazi na itafanyiwa kazi ripoti hiyo ambayo imetolewa siku za karibuni. Lakini habari nyingine kuhusu pia ripoti ya CAG, Thecitizen wameandika miradi ya umwagiliaji ya kwama baada ya wafadhili kushindwa kutoa fedha. Ni habari kutoka kwenye ripoti hiyo pia ya CAG ya mwaka 2017 2018. Kwenye Thecitizen leo pia kuna historia ya mwanasiasa mkongwe ambaye ni marehemu kwa sasa Oscar Kambona, ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa serikali ya Tanganyika. Utasoma historia yake, inaendelea ikiwa ni mfululizo wa historia ya kiongozi huyo, utaisoma kwenye gazeti lako la Thecitizen la leo. Tuangazie habari za michezo kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika habari zake za michezo leo. Habari yake kubwa ni Kagere Boko washika ubingwa wa Simba. Leo Simba inacheza na Kagera Sugar na washambuliaji wake wawili Medie Kagere na John Boko wanatajwa kama wachezaji ambao wanashikilia ubingwa wa Simba kutokana na mfululizo wao upatikaji mabao kwenye timu pinzani. Lakini wameandika Ausem asuka kikosi cha kuiua Kagera leo. Utasoma habari hiyo yote ya maandalizi ya Simba kwenye mchezo wake wa leo kwenye Mwanaspoti. Serengeti Boys kuja kivingine ni baada ya kupoteza michezo miwili, sasa wanacheza na Angola na utasoma maandalizi ya mchezo huo. Kocha amesema ameapa kwamba atafanya vizuri kwenye mchezo ambao unafuata watatu dhidi ya Angola, ambapo utawapa taswira sasa ya nini ambacho kinafuata kwenye michuano ya AFCON 2019 ambayo inafanyika nchini Tanzania. Habari nyingine kwenye Mwanaspoti la leo wameandika kuhusu mchezo wa mahasimu Manchester United dhidi ya Tottenham baada ya kukutana kwenye mchezo ya UEFA na Man City kutolewa kwenye michezo hiyo. Sasa leo wanakutana tena kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United. Maandalizi ya mchezo huo Lakini pia uchambuzi wa mchezo huo kwa ujumla itapatikana kwenye Mwanaspoti la leo. Habari nyingine ni mahojiano maalum na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Swedi Nkwabi. Amezungumza masuala mengi sana kuhusu usajili wa klabu ya Simba, lakini pia maandalizi ya timu hiyo kuelekea michuano mingine ambayo inakuja mbele yao, lakini pia kuelekea kutafuta ubingwa wa mara ya pili mfululizo wa Tanzania. Utasoma mahojiano maalum kabisa na mwenyekiti huyo wa Simba kwenye Mwanaspoti la leo, ameandika kwa upana kabisa, usikose nakala yako. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti wameandika kwa upana kabisa. Kazi yako sasa wewe ni kwenda kutafuta nakala za magazeti haya na kujisomea kwa upana taarifa hizi zote. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya zinapatikana mtaani kwako, mtandaoni kwako, unaweza ukasoma ukapata taarifa hizi kwa upana kabisa. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Nikushauri, ni muhimu sana kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Nikutakie tu maandalizi mema ya kuipokea Pasaka. Mimi naitwa Exaudi Mtei, asubuhi njema.